Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko katika hospitali ya Benjamin Mkapa, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Kuanzia siku ya jana mpaka Ijumaa tarehe 22, hospitali hii inatoa huduma ya uchunguzi, kufanya upasuaji. Kwa wenye bima wao itakuwa bure, lakini kwa wale ambao wana bima watachangia shilingi 2000 tu. Gharama ya kutibu matibabu ya jicho. Mbele yangu niko na Daktari Frank Sandi. Yeye ni daktari bingwa wa masuala ya macho na miwani katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa. Dr. Frank, tuambie ni nini ambacho kimewagusa mpaka kusababisha kuwaletea Watanzania huduma hii?
Kutokana na historia ya mkoa wa Dodoma, jinsi ambavyo kumekuwa na matatizo ya macho sana, na hata ilikuwa kipindi cha nyuma ukisikia mtu haoni, watu wengi walikuwa wanasema huyu atakuwa mgogo kwa sababu ya matatizo ya macho ambayo alikuwa nayo. Na ni kweli walikuwa na matatizo mengi sana, sana sana yale ya vikope, na hii yote ilichangiwa na kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kwa watu wakawa haoshi nyuso zao vizuri, na hatimaye wanaweza kupata tatizo hilo la ambao kwa kitaalamu tunaita trachoma, ila Kiswahili inaitwa vikope. Lakini licha ya vikope pia kuna tatizo lingine kubwa la mtoto wa jicho au cataract. Na hii sana sana inachangiwa zaidi kwa sababu ya jua. Dodoma kuna jua kali sana, na hii yote inaleta ile mionzi ya jua inapokupiga inakufanya unaweza kupata mtoto wa jicho mapema zaidi. Kwa Dodoma kwa kweli kwa tatizo la macho ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na sasa hospitali pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma zikatafuta mshirika, mtu wa kusaidiana naye ambao ameweza kushirikiana naye katika kuleta huduma za macho, na katika hiyo partnership akaleta kwamba waweze kufanya wao wanatoa huduma, na mara nyingi kila mwaka huwa tunafanya hili zoezi, na inakuwa kati ya miezi wa pili mpaka wa tatu hapo katikati, na zoezi lenyewe linakuwa ni kwa gharama nafuu kabisa, na mtu anaweza kufanyiwa operation kwa gharama nafuu kabisa, na vyote hivyo tunafanya kwa hapa, na tunafanya operation zetu kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa, kwamba inakuwa ni vizuri na inakwenda vizuri.
Labda Dr. Frank tuambie, wakati mnapanga hili zoezi, mlikuwa malengo yalikuwa ni pengine ni kuwachunguza wagonjwa wangapi, kufanyia upasuaji wagonjwa wangapi, na mpaka tunapozungumza leo siku ya pili imeshawafanyia upasuaji wagonjwa wangapi?
Okay. Lengo hasa lilikuwa kwa sababu jinsi ambavyo huwa tunafanya hii program, huwa tunakwenda vijijini kwa ajili ya kufikia wale watu ambao wako sehemu ambazo hazifikiki na huduma mapema. Na kama kwa safari hii tulienda kwenye vijiji vitatu kwa ajili ya kuweza kuangalia wale wagonjwa ambao wana tatizo la macho. Na katika vijiji hivi tulipata wagonjwa wengi, tumepata wagonjwa 250 karibia, ambao wote hao wanahitaji operation. Na kwa lengo la kempu ya safari hii tulikuwa tumepanga kufanyia operation watu 400 na pamoja kuweza kuscreen wagonjwa 1500 kwa hizi siku tano. Na mpaka sasa tulianza jana siku ya Jumatatu, jana tumeweza kufanyia wagonjwa 70 operation, na tumeweza kuona wagonjwa 200 ambao walikuja hapa, na leo tunaendelea, na mpaka sasa hivi tumeambiwa muda huu ambao operation zinaendelea tumeshafanya wagonjwa 30 kwa siku ya leo, na naamini mpaka ifike jioni tunaweza kuwa tumeshafikisha namba kubwa labda 80 au 90 kwa siku ya leo. Na pia kule chini watu wako bado wengi wanaonwa, na lengo la leo kama tukiweza kuona watu 200, 250, nafikiri mpaka Ijumaa tutakuwa tumefikisha watu 1500 ambao tunatarajia.
Hebu daktari tuambie gharama halisi za matibabu ya macho ikiwemo upasuaji ni shilingi ngapi?
Gharama halisi zinategemea na ni wapi mtu anatibiwa, lakini kuna sema kiwango ambacho tunafanya kwenye sana sana hospitali ambazo ni za serikali labda, ambacho sio kiwango cha juu sana. Na matibabu pia yanategemea ni ugonjwa gani unatibika, kwa sababu macho yana magonjwa mengi sana. Kuna watu wengi wakisikia matatizo ya macho wanajua tu ni mtoto wa jicho, lakini sio hivyo. Kuna magonjwa mengi sana ya macho ambayo yanaweza yakatibika. Kwa tatizo ambalo ni common sana, liko kwa wingi sana, tatizo la mtoto wa jicho, operation yake inaweza ikawa kati ya shilingi 150,000 mpaka milioni 2.5 kutegemea na aina ya operation ambayo unafanya. Na si ambazo tunazifanya hapa ambazo kwa kitaalamu zinaitwa ni phaco au ni surgery ambazo ni za matundu madogo kabisa. Unatoboa tu tundu dogo na huku na huku, na mgonjwa anatoka akiwa bado anaweza akaendelea kuona bado mapema. Kwa operations ambazo tunazifanya hapa, kama tungesema tuchaji hela, ingekuwa ni shilingi 800,000 mpaka milioni 1.5. Lakini yote hiyo tumefanya kwa bei ya chini kabisa.
Mtazamaji wa Maelezo TV, Mtanzania popote pale ulipo unasikia kwamba unaweza ukatibiwa ukaokoa gharama ya shilingi 850,000 mpaka milioni 1 kwa kulipa shilingi 2,000 tu, ama we mwenye bima kuja na kupata huduma hiyo bure. Bibi, unaitwa nani bibi? Una
Bibi Malita.
Malita nani?
Tuguchi.
Malita Tuguchi. Unatoka wapi bibi?
Kule nani?
Wapi?
Kimendeli.
Mtazamaji wa Maelezo TV, baada ya kuongea na bibi tunayearifiwa kwamba ana umri wa miaka ya 110 ambaye alikuwa haoni kabla, lakini leo amefanyiwa upasuaji na kufanikiwa kuona. Mbele yetu yuko hapa mjukuu wa huyu Maria. Atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia alipataje hizi taarifa na hali ya mambo ikoje.
Kiukweli kwa jina naitwa Samson Mnyampala Sudai, ni mkazi wa kijiji cha Ibihwa. Huyu bibi ni bibi yangu mzaa mama. Kweli tulipata taarifa za utendaji wa kazi katika hospitali ya UDOM. Kiukweli nashukuru, bibi yangu alikuwa haoni kabisa, lakini mpaka kuanzia jana walivyomfanyia operation sasa hivi anaona vizuri sana. Kiukweli nashukuru sana.
Mmelipa pesa yoyote kwa ajili ya huduma?
Hapana, hapana. Tofauti na nauli hatujalipa. Kiukweli mimi napenda kutoa shukrani zangu kubwa za dhati kwa upande wa serikali yetu. Nashukuru sana. Mungu awajalie maisha mema kwa kutuboreshea. Kwa sababu kwa mwananchi ambaye mwenye hali ngumu ilikuwa ni shida sana kupata huduma hii.
Tunatekeleza 2019.